Watu wengi wanatamani kuja kuwekeza Tanga, lakini hawajapata fursa ya kuwekeza Tanga kwa kuto kujua kuwa kuna nini Tanga. Kwa hiyo tuliona tutumie platform hiyo kupeleka message kwa wawekezaji na watu wengine. Na kama mnavyoendelea kusikia, serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan imeendelea kuencourage wawekezaji wa ndani pamoja na nje waje kuwekeza.
Malengo yetu kama kampuni ni kudili na jamii, na kudili na jamii kuna njia nyingi, ni kama hii. Natumai ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa na mtu mwingine yeyote atatu approach kwa njia moja ama nyingine kuona tunawezaje kutangaza nchi yetu. Ukiacha vitu vingine kama products, sisi pia ni sehemu ya Watanzania. Kwa hiyo ni furaha kama wananchi kusapoti serikali, kusapoti Mama Samia popote pale. Sio lazima iwe kanda yetu, lakini popote sehemu ya Tanzania tutakuwa na furaha kubwa kuwa sehemu ya historia ya kutangaza na kupush nchi yetu kwenda kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Mtu ambaye sasa hivi anaangalia lakini hajui Heineken, hem tuambie Heineken ni kitu gani?
Heineken ni bia ya kimataifa kama unavyofahamu, na sisi Tanzania hapa tuna products zetu mbili, Heineken na Desperado. Maana watu wengi nadhani wanachanganya kidogo, lakini Desperado pia ni product yetu. Kwa hiyo basically sisi tunauza bia na sio bia, tunauza premium bia bora kwenye nchi ya Tanzania. Tunajitahidi kuwapa wateja kitu kilicho bora na kenye bei ambazo kila Mtanzania anaweza kuafford kutumia.
Kwa mara ya kwanza ndo nimejua kwamba kampuni ambayo inatengeneza Heineken na Desperado the same. Kikweli na mimi ni fans namba 1 wa Desperado. Sitaki kuwa mnafiki. Hem tuambie sasa kwa gharama zikoje kwa mteja ambaye anaenda kuchukua, labda bei, mchangano wake ukoje?
Kama ulivyosema, yes, Desperado ni bia yetu na nafurahi unaposema kwamba wewe ni mteja wetu na natumai tutashirikiana kwa njia moja ama nyingine. Lakini bei haiwezi kuwa specific kwa sababu inategemea na sehemu. Kila sehemu kuna kuwa na mara nyingi na price yake, lakini sisi tunahakikisha kila Mtanzania kwa kadri ambavyo yeye anaweza kuifikia Desperado ama Heineken, basi atapata kwa bei ambayo hawezi kuishindwa kuinunua. Lakini huwezi kusema kwamba tuko flat ni bei fulani, inategemea na sehemu tofauti. Lakini kila mtu tunahakikisha ana uwezo wa kuafford kununua bia yetu.
Fine. Neno lako la mwisho kwa wanaokuangalia sasa hivi na kwa Tanzania wote kwa jumla.
Neno langu la mwisho kwanza, napenda kuwashukuru mkuu wa ofisi ya mkuu wa wilaya na watu wake kwa kutu approach na kufanya nao kazi. Natumai haitakuwa mara ya mwisho, tutaendelea kushirikiana, lakini pia na waita Watanzania wote tushirikiane na Mama Samia, tufanye sensa na tumsaidie mama kwenye nyanja tofauti tofauti, tuendeleze nchi yetu. Lakini la mwisho, japo sio kwa upekee, niwaombe Watanzania watusupport, watumie vinywaji vyetu kama nilivyosema, Heineken na Desperado. Ndio unaona kama hivi wanavyo tu support, basi na sisi tunapata nguvu ya kuinvest kwenye vitu tofauti tofauti vya Tanzania, na sio tu kwenye utalii, lakini tunatamani kuinvest kwenye mahospitali, ikiwezekana hata kwenye mabarabara na nini na vitu vingine. Na pia wanapokunywa product yetu tunaongeza kodi kwa serikali. Kwa hiyo tunaomba watu support sana, wao ndio wateja wetu wakubwa. Kwa hiyo natumai hapo popote walipo, iwe jioni ama baada ya kazi, basi wanafurahia Heineken na Desperados.
Yes, huyo ni Saleh Jafari ambaye ni meneja wa kampuni ya Heineken kupitia kanda yetu hii ya kaskazini. Mengi amezungumza, I hope utakuwa umetoka na kitu hapo. Lakini nikusihi kwamba lengo kubwa tunaenda kuisimamisha Tanga siku ya tarehe 26 ya mwezi huu kwenye Tanga Utalii Festival. Na moja kati ya wadhamini wakubwa ni kampuni ya Heineken. Mengi umesikia, mengi umeyaona hapo kupitia kwake, lakini twende basi kesho tukajumuike kwa pamoja. Mimi ni Ibrahim Kunoga, ulikuwa nami. Nikusii usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kulike. Asante sana na kwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.